Vitu vingi na una manage vipi?
Vitu, kila mtu ana vitu vingi, lakini unapanga muda. Kuna vitu ambavyo nimevipa priority ambavyo ndo navifanya. Kuna vingine navifanya and then naviweka pause and then narudi nakuja kuvifanya tena. So yeah.
Shuleni inakuwaje? Kwa sababu ni msichana ambaye una umaarufu, nishazoea kwa shule mtu ambaye unakuwa una maarufu. Nakumbuka mwenyewe wakati nasoma nilikuwa nina umaarufu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo shuleni, yani ilikuwa ni shida kidogo ingawa sio sana, umaarufu wangu ulikuwa hauniathiri kwa namna yoyote ile. Kwako inakuwaje shule?
Kipindi cha mwanzo ilikuwa ngumu, lakini ikaja ikawa kawaida. Baada labda niseme baada ya kushinda Miss Tanzania, kila mtu akawa ananijua Miss Tanzania, Miss Tanzania. Kuna marafiki zangu wengine wakawa kama wanajitenga. Hawataki kuwa pamoja na mimi. Ila nilikuja kujifunza kuwa kawaida. Yaani kwangu hakuna kilichokuwa kimebadilika. Labda watu walitegemea kwamba ningebadilisha sijui mavazi, ningekuja nimepaka makeup sijui, lakini nilikuwa tu kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu akawa ananichukulia kawaida. Kwa hiyo sipati shida sana. Wapo ambao nimekuona kwenye video sijui nini, nimekuona, tunasalimiana kama kawaida. Yeah.
Kuna mtu anaweza akasikia kwamba umezungumzia Miss Tanzania. Safari yako Miss Tanzania mpaka ukafika hatua ya kuwa Miss Tanzania ilianzaje? Yani ilianzia wapi mpaka ukasema naweza nikawa Miss Tanzania mimi Nelly?
Safari yangu ilianzia IFM. Pale pale chuo nilikuwa Miss IFM 2017. Nilikuwa diploma. And then nikaja nikawa Miss Universities Tanzania. And then nikatoka pale, mashindano yakawa ya Miss Tanzania yamefutwa, something like that. Yakarudishwa tena, ndo Basila akawa ameyachukua, so nikaanza tena upya. Maana tulitaka baada ya Miss University tuende Miss Tanzania. Kwa hiyo kwa vile ilikuwa hayapo ikabidi nianze upya, nikaanzia Miss Temeke. Nikashinda Miss Temeke, nikaenda Miss Dar, nikawa mshindi wa pili, nikaenda Miss Tanzania, nikawa mshindi wa pili. So that's it, yeah.
Kuna baadhi ya wadada ambao na wenyewe ni warembo, wadada ambao wanajihisi wana vigezo vya kuwa ni ma Miss Tanzania, lakini huenda kwao ikawa ni shida kwa familia yake, wazazi wake wakawa wanamkatalia, wanahisi kama Miss Tanzania mtoto unapoenda kule lazima kuna namna moja ama nyingine unaweza kuharibikiwa. Kwa wazazi wako ilikuwaje? Walipokeaje ambapo Nelly unawaambia sasa nataka nikashiriki kwa Miss Tanzania?
Kwanza kabisa mimi nimelelewa kidini zaidi. Nimelelewa kidini zaidi. Kwa hiyo kitu kama Miss Tanzania, yani wazazi wangu hawakukubali kabisa. Kuachana tu na kwamba sijui kitanibadilisha, kitaniharibu, walikuwa hawakielewi. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tuna mvutano sana, nikaambiwa nikishiriki nitajilipia ada, sijui nini. Ila mwisho wa siku nikaforce. Niliamua kuforce tu kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa najua kwanza kama nakiweza, lakini nikajikuta nimekiweza, alafu nikakipenda. Kwa hiyo nikasema bwana, mimi nafanya. Nikafanya bila kuwaambia. Nikafika fika sasa tunafika Miss IFM. Nilifanya fanya mpaka ile siku ya event kabisa. Nikawaambia wazazi, bwana mimi nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki na leo ndo event. Karibuni. Basi walikuja wakanisema sema, lakini walikuja. So after kushinda Miss IFM, I think na wao ikawa kama imewapa, sijui, yani ni kama walitokea kuniamini in some way. Nikapewa nafasi ya kuendelea. Sema tu niliambiwa kabisa kwamba ukifeli, yani hata huu mwaka uliopo ukifeli shule tu wewe basi tena hakuna tena nafasi na utajisomesha. Nikapambana, so nikapambana, nikajaribu kubeba vyote, shule na umisi. Kwa hiyo tukawa tumeenda sawa.
Wakati unazungumza labda na familia yako, mama yako, babako yupo pia?
No, babangu amefariki. Asante.
Wakati unazungumza tuseme na mama yako, unamwambia mama nataka kushiriki Miss Tanzania, kitu gani ambacho ulikuwa unahisi sana kinamfanya asiamini kule kwenye masuala ya umisi na vitu vya namna hiyo?
I think ni hizi fikra tu ambazo wazazi wengi wanazo kutokana labda na historia za nyuma za sijui Miss Tanzania atakuwa hivi, anakuwa muuni, anakuwa nini.
Lakini ile mimi naona ni mtu mwenyewe, kwa sababu wapo ambao ni wahuni na sio mamisi. Wapo ambao ni wahuni hata wanafanya kazi maofisini lakini ni wahuni. So yani haiwi, sio kwamba ukiwa Miss Tanzania ndio unakuwa muhuni. Muhuni ni tabia, yani inakuwaga tu tabia. Wewe uwe Miss sio Miss, unaweza ukawa muhuni pia. So ni ulivyomlea mtoto mwenyewe ndio jinsi atakavyokuwa. Na nashukuru Mungu mimi kitu kingine ni kwamba inaweza kana amelelewa vizuri, lakini ile feeling kwamba amekuwa Miss Tanzania ni feeling mpya, yani kila mtu anakuongelea wewe na nini, unaweza ukabadilika tu yani ghafla ukajiona kama ni mtu mwingine. So kama mzazi kwa muda ule yuko karibu na wewe, anaweza akakurudisha. Lakini sasa kama mzazi ndo amekuacha kabisa ufanye vitu vyako mwenyewe, lazima upotee. So mimi nashukuru nilipata hiyo nafasi ya kwamba baada ya kuonyesha ile step ya kwanza nimefika, zingine zote wazazi wangu walikuwepo mpaka nafika Miss Tanzania, walikuwepo event ya mwisho kabisa. So walikuwepo na mimi pia, kwa hiyo ikawa rahisi kwangu. Yeah.
Wenyewe wanasema kwamba umaarufu unalevya, yani ukiwa maarufu kwa namna moja ama nyingine, ulikuwa na marafiki zako wale ambao wakikupigia simu unaweza ukapokea simu, bana niko busy, na usipokee simu, yani unakuwa unajiweka matawi fulani hivi, au unaweza ukawa unajiona wewe sio level moja na wale watu wako wa zamani, vitu vya namna hiyo. Ulipokuwa umeshinda umisi, so umaarufu ukawa umekuja kwa ghafla, yani umaarufu mkubwa, yani kwa sababu Tanzania nzima wakawa wameshakufahamu. Ushawahi kujutia kwa maarufu kwa namna yoyote ile?
Sijawahi kujutia kwa maarufu kwa namna yoyote, kwa sababu sawa umaarufu ndio unalevya kama ulivyosema, lakini ndio maana nasema mimi nilipata bahati kuwa na watu ambao walikuwa nyuma yangu. Kwa hiyo kuna muda pia nilikuwa najisahau, wananirudisha. Kuna muda pia nikifanya hivi narudishwa. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu, hata hizo za kusema sijui niko busy sijui nini, mtu hawezi kukuelewa kwa muda ule, inawezekana uko kweli busy, ila mtu anaona ameshakuwa Miss Tanzania, yani ameshakuwa Miss Tanzania, kila kitu kwa sababu umekuwa Miss Tanzania. Lakini unakuta ni kweli mtu amebanwa kweli, au pengine anafanya kweli kitu husika. So hiyo kitu kipo, yani kama watu wamejiwekea tu kwamba umisi huo, umisi huo. But then ukiwa tu mimi na sijui, mimi nimekuwa tu kawaida, yani hamna kilichobadilika kwangu. Maisha yangu ni yale yale na watu wale wale, yeah, kila siku, yani hakuna kilichobadilika. Labda sana sana nimeongezeka, naweza kusema nimekua kiakili na exposure nilopata imenikuza zaidi. Yeah, lakini niko vile vile tu.
Mbali na zawadi ambazo ulishinda kwenye Umiss Tanzania, Umiss Kinondoni pia ulishinda Temeke, kuna zawadi ambazo waliwapa. Kitu gani cha ziada ambacho kiliongezeka toka umekuwa Miss, achana na zawadi ulizoshinda?
Kitu cha ziada kilichoongezeka, nimekuwa kiakili, nimepata exposure, watu wananifahamu, nina platform. I believe na platform ambayo nikitaka kufanya jambo langu, wapo ambao watalikataa, wapo ambao watalikubali pia. So ni kama nimeweza kuwa kusikika, yani nimeweza kusikika, yani it's a platform. So ukitaka kufanya kitu, kuna watu ambao wanakufahamu wengi, it's easy ku make a step kuliko ukiwa mtu ambaye tu hujulikani. Ni ngumu sana kupata zile jitihada za kufika kule. So vitu vilivyoongezeka naweza nikasema ni hivyo, lakini kingine pia kimenijenga kwamba nimeishi maisha yote ya kuwa mtu wa kawaida na yote yote ya kuwa mtu wa kawaida, mwanafunzi wa kawaida, lakini pale nikaja kuwa mwanafunzi anayejulikana. So nimeweza kuwa mtu ambaye nimepitia hizo zote. Yeah.